Yeah, he's a big rapping cap right now. Mistaki kujitapa kama nipata mi ndo mkali wa kambi. He's a Emoda Papa. They call me Emoda B Kaka aka King Ka. Sugar. Okay.
Okay, siku zote nakwambia mabadiliko ni lazima, maana hatutaki mazoea.
Sasa monda onani o mwema ushuru anja.
Habari za saizi, mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV, uko na mimi sisterG. Bila kusahau siku ya leo tuna mgeni, nafikiri mwenyewe unamtambua, Mr.
Mena mwema. Itoro pa ko mu na shube mwema sala ituko mtumie.
Emoda, mkali wa kambi. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi ya kumuuliza, kwa hiyo kaa kwa makini kumsikiliza zaidi. Mambo
Awa so ndo ukijibaina pesa mango dugo.
Inshallah poa ise.
ya nakuona siku ya leo una happy zaidi.
Shida nyingi tushumu tumela ito tunaona so aituno so mibino shilo ushilo ngi itu ngo ushilo
Sio tu kwamba naapi, ila siku zote nilikuwa niko hivi yani.
Okay, ila nasikia kwa mitaani ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kukuhusu wewe. Je, ni kweli?
Mambo mengi.
Eh,
Wewe umesema mambo mengi lakini hujanifahamisha yapi sasa.
ushindani huo.
Ushindani na Pape Emoda.
Eh.
Inaweza ikatokea maybe, inaweza ikatokea one day X watu wakashindanisha nyayo zao na nyayo za Emoda maybe, labda pengine sio kujishindanisha na mimi mwenyewe.
Wana hivi hivi mwishi.
Hapo nakataa kujishindanisha na mimi ni uongo.
Okay, siku ya leo tumekutana maeneo fulani amazing zaidi. Kwa hiyo tutegemee pia kuna project nyingine ambayo inaandaliwa.
Ja, kuna project ndio, kuna project ambayo ipo on the way.
We bar
So they're gonna wait only soon, sitotaja majina lakini ndio hivyo ipo project.
Okay, nafikiri Mr. Emoda unaipendelea sana hip hop. Kwa nini ulichagua kuwa mwana hip hop?
Sio tu kwamba napendelea hip hop, maana nafanya yote kama ni rap, hip hop, pop zote na yaani hakuna eti kwamba napendelea kipi, lakini mimi ni rap, so michano ndio ya kwangu, naipenda sana michano.
Jeri. Kuna miogo pale kuna barabara. Kaangalie.
Okay, ni vizuri, sio mbaya, ila kazi zako zaidi zinakuwa na ladha za kitofauti. Kwa hiyo tungehitaji kujua siri ipi ambayo unaitumia.
Kama kuna siri
Eh.
ukiwa na full ladha maybe hakuna siri hapo, ni full ladha tu ambazo uko nazo. Unajua msanii kujiongeza, kwa unaweza ukajiongeza ni namna gani vipi, ili mradi ya ona, angalia hii way ipi ndio inakuwepo ni short ya kuwahi kufikia malengo, ndo kama hivyo.
Na kwa nini unajikubali zaidi?
Sio tu kwamba najikubali, yaani wapo watu ambao nawakubali zaidi yangu, sema tu ndo hivyo.
Wewe sio mnafiki? Usiniambie.
Hiyo sifa hiyo sina.
Okay, unatuambiaje siku ya leo kwa sababu tunasikia huko mitaani kwamba una beef wewe na Salve, inakuwaje hilo nalo?
Bifu na Salva.
Yeah.
Muda bifu na Salva hapana. Mimi sina bifu na mtu yoyote ule, yani niseme. Sina bifu na mtu yoyote ule. Mi jamani, mtoto wa watu kuna nani jamani?
Okay, siku ya leo tungehitaji kujua lakini je, kuna nyumba ndogo au kuna nyumba kubwa?
Nyumba zote maybe zinaweza zikawepo.
Eh.
Ndogo na kubwa si.
Kweli.
Kuna nyumba kubwa juu ya matumizi binafsi, ndogo juu ya akiba.
Akiba ipi hiyo?
Sasa wewe ushaelewa. Wewe umeniuliza nyumba ipi sasa?
Okay, sio mbaya ila katika ngoma zako kuna ngoma kalikali. Sikia leo unaweza kutuambia ngoma ambayo wewe mwenyewe ulikubali zaidi.
Kama ni ngoma ipi ambayo naikubali on the way, inaitwa Dangerous.
Yeah. Ulimaanishaje?
Dangerous.
Eh, ni je ndani ya Rose kweli. Kwa hiyo tunahitaji kutambua zaidi.
Mtatambua kwenye nyimbo, so hapa siwezi nikawafahamisha mengi pana neno.
Kwa nini?
Labda niwapa kapela kidogo. Mwe inakaa na mihamu ile.
Eh, unaweza kweli?
Yeah.
Aya, tena kidogo.
Every day we para just la para da sada sada hagi the hagi but we no hurry. Yeah. Come here, celebrate my friends we are do. Oh my God, I'm like, yeah. The what she do my cannot imagine the machine gun, baby honey. Ah, yeah.
Okay. Ila tungehitaji kufahamu zaidi. Ya management inasemaje?
Management iko fiti.
Ya, maana wewe unafanya vitu vya kitofauti. Kuna lipi? Yaani kuna management kali au kuna watu wengi?
Sote watu wengi.
Eh.
Mimi sikuwa kina watu mingi.
Ah, kwa nini?
Mimi ni mtu wa watu moya.
Okay, ni sawa. Ni sawa ila nasikia kuna featuring ya wewe na Obio. Kwa hiyo ngoma hiyo unatuambiaje?
On the way. On the way.
Ila siku hizi tunasikia kwamba unatumia uchawi mwingi, kwa hiyo hilo nalo tumelisanukia. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatuambiaje?
Mimi natumia uchawi.
Eh.
Kumbe mimi ndo naitumia uchawi.
Eh, unatumia uchawi ndio.
Si unaona hata sasa hivi naweza nikatumia na nikashiba. Kwa hiyo kutumia uchawi sio tatizo. Yaani ile kutumia uchawi, kama uchawi unautumia au kuzuru, ni safi tu.
Yaani wewe.
Sasa sijakuelewa kutumiaje uchawi.
Yaani katika kazi zako unakuwa na ushirikina mwingi sana.
Kwani hapa hivi mmeniona na nini kwa? Na hapa nipo kazini hapa.
Hamna, sio unajiandaa.
Najiandaa vipi? Unaona mmepiga ramli sehemu sijui nini vitu kama hamna, sinaga vitu vya shombe shombe hizo hapana. Haya mambo ni madogo sana kwangu, wala siwezi nikatumia. Mimi na imani ya Mungu japo namkubali Yesu Kristo.
Siku moja nikasikia kwamba namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nikaruna tu.
Wewe ndo kakuna. Ndo hivyo. Yeah.
Okay, kwa hiyo tutegemee nini kutoka kwako zaidi?
Tegemee tu mawe, majabali, anaweza akawa on the way.
Majabali yao kweli?
Yeah.
Jamani, mbona tunajua tuzindua.
Kuna vitu so special anatoa mtu. Yeah, na vile kwenye kundi yangu nipo na watu special. Kwa hiyo tuna doing something goes amazing, who's one's different to others. So tuna do something use I don't know what. Tunatoa moja shit mavi fulani ambaye ananuka manukato tofauti na wenzetu, na ndaso anakwambia kuna mawe hapo on the way. Tebi bwana.
Jamani, mavi hayo kwio.
Sasa kwani mavi unafikiri mavi kinyesi au?
Ndio nafikiri.
Mavi. Mavi. Mtu akikwambia mavi. Yeah, sio tu kwamba anakata gogo mavi.
Okay, vizuri. Okay, nafikiri siku ya leo kuna kazi ambayo mtakuwa mmeandaa kundi lenu, na mtazamaji angehitaji kujua kundi lenu lina watu wangapi?
Yeah. Kundi letu tuna watu wa 3. Hatukosagi akiba na mmoja wa akiba.
Yupi huyo?
4 to 3 na mmoja wa akiba.
Yupi huyo?
Because you know nitasema wa akiba ni mwanamke. Sasa kundi letu inaitwa Key Boys. Pale kuna neno boys ambayo hamna girls pale.
Okay.
Yes, and that's why huyu mwanamke tunamuita wa akiba, and that's it is only that's why. That's why, yeah, Kiingereza tu mwito vi.
Ni vizuri, sio mbaya, ila mwanamke huyo kuna story ambazo zilitrend kweli kwamba kuna ngoma ambazo mlikuwa mshirikishi lakini mnani kwamba ni yeye ndo amefanya kazi.
Burara.
Je, ni kweli?
Hizo ni nini? Ulisemaje hizo?
Ngoma hizo.
Hizo ni ngoma ambazo zili au scandal ulizisikia wewe? Ah, basi kumbe scandal. Ah, kumbe ni scandal.
Hamna, sasa sio zimetapakaa lakini.
Si scandal. Maneno yapo na yani hakuna siku eti kwamba utasikia maneno yameisha. Watu wanaongea kila siku. And that's why unashangaa tu na mimi na uwaga naheshimu vitu vitatu. Yeah. Yani ambazo ni siku. Kuna jana ambayo hatuwezi tukairudia, kuna leo ambayo itokawa na kesho ambayo ni ya Mungu.
Usiniambie.
Ndio kama hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Ni vizuri, sio mbaya, ila siku ya leo tungehitaji tusanukie zaidi. Maana nimesikia umejieleza, sio mbaya, umejieleza vizuri, ila mwanamke yule inawezekana mmemvunja moyo kusikia kwamba ni mtu mwingine ndo ambaye anafanya kazi, alafu kwako wewe CEO unakuja kumsanukia kwamba ni yeye kweli.
Kuweni na kauli nzuri. Wewe unaweza ukamvunja mtu moyo afu aendelee kupumua yeye. Ndio kwenu hivyo mnavyokuaga nyinyi. Yaani ukivunjika moyo kabisa na unaendelea kupumua. Ah, mbona yupo yule mdada? Hapo eti kwamba moyo umevunjika, yupo na moyo wake unadunda ki ki ki. Tena upande wa kushoto yani.
Jamani.
Hujaamini tu kwamba unaudundia upande wa kulia. Bibi jamani.
Okay, ni vizuri. Na ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo?
Kutongozwa, kuongwa.
Jamani. Usiniambie. Kwa na mimi nikija.
Si ndio yale yale zile zile changamoto.
Okay, sio mbaya, ni vizuri. Yeah.
Yeah, bomba kaba omba bomba katulunga na maonde tole stare twasoma niboni moika ba diamond. Inalillahi wa inna ilaihi takona bilaha magashima shimilonga bya ale muda papa. Hiyo ni coming soon. Usikose kusubscribe channel hii ya MOZ PUBLIC TV kwa kupata vipengele au baadhi ya vitu ambavyo vinafuata na baadhi ya mastaa kutoka hapa kwetu kati.
Okay, asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa MOZ PUBLIC TV. Kumbuka kwamba ulikuwa nami Sister G, nyuma kamera yupo El Mika. Bila kusahau kusubscribe na kucomment ili kuendelea kujipatia kazi zetu zaidi. Asante.